Mwili wako unauzungumziaje?
Mwili wangu
Hivi vitu vyote viweke huko.
kwanza najisikia yani uchovu kwa kiasi kikubwa umepungua.
Mm. Mm.
Uchovu kwa kiasi kikubwa umepungua,
Kiasi kikubwa unamaanisha asilimia ngapi au
yaani kama 70% ya uchovu umeondoka.
umeondoka? Hii ni mara ngapi unapima?
Kwa toka nianze programu hapa, hii ni mara ya pili.
Hapa nazungumzia hapa.
Hapa ni mara ya pili hapa.
Hii ni siku ya ngapi unatumia dawa?
Hii hapa ni siku ya 10 na sababu Jumatano ilikuwa siku ya 14.
Mm.
Jumatano ya wiki ilikuwa siku ya 14.
Mm.
Kwa Alhamisi 15, Ijumaa 16, Jumamosi 17.
Mm. Mm. Mm.
Sababu nilianza tarehe 28 mwezi wa 3 kutumia dawa.
Mm. Mm.
Yes, kwa ni siku ya 10 na kama 17.
Mm. Mm. Nijibu kwa pamoja. Ukifanya tathmini yako ya jumla, ulipogundua umeugua, changamoto ulizopitia, na shida zote ambazo zilizokukuta, na siku 10 kadhaa, siku 10 na kitu ambazo umetumia dawa yetu, mafanikio ya afya yako yamekuja kwa asilimia ngapi?
Ndio. Ya, mafanikio ni kama hizo 70% imesha nani. Yaani sehemu kubwa uchovu yani nilikuwa mm.
Swali langu ni hivi, nilikuuliza swali ukaniambia bwana, uchovu umepungua kwa asilimia kadhaa, si ndio?
Ndio. Yeah.
Nikaona nikuulize swali la pili,
Ndio.
ukioanisha, yani ukijumlisha vitu vyote vilivyokuwa vinakusumbua katika mwili tokea uanze kugundua kwa wewe ni positive hadi leo na msaada uliopata kutoka kwetu, ni asilimia ngapi unaona zimepata mafanikio, asilimia ngapi hazijapata mafanikio?
Okay.
Labda naona kama ni 60%.
60%. Unazipimaje 60%?
60%, yani labda kwa mfano changamoto zingine ambazo zilikuwa zinaendana na changamoto, yani kwa mfano kama ishu ya kuona macho naona bado kidogo kama kuna changamoto ya.
Mm. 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 Mm.
Ehe, yes, na kulikuwa na hali ya kukojoa mara kwa mara, naona kiasi kidogo sana naona imepungua.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Una uanisha vipi HIV na haya mengineo?
Kuonyesha labda ni kwa sababu HIV ni kusema kinga inakuwa imepungua. Kwa hiyo ikipungua, maana yake uwezekano wa kuwa attacked na changamoto zingine unakuwa ni mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Kupungua kwa kinga kunawezesha ataki zingine ziweze kutokea.
Mm. Hapo ulipo
Mm.
kwa asilimia hizo 60 ambazo wewe unaona umezipata,
Ndio.
kwa sababu hujapima kiwango cha kinga kimeongezeka au kimepungua,
Mm. Ndio.
unajiona uko positive au negative?
Naiona niko negative.
Kwa nini unajiona uko negative?
Naiona niko negative kwa sababu kama nilipopima mwanzoni, yani Jumamosi iliyopita, of course nani ilikuwa ni ndogo sana, kamstari kalikuwa kamebaki kadogo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama nilikuwa nimetumia kwa siku 7, alafu kamstari kalikuwa kako vile, alafu nimetumia tena zaidi ya kama siku 8 tena hivi, nadhani naamini itakuwa imekwisha.
Mm. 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 Mm-hmm. Haya bwana, kila la heri. Kwa hiyo nitakupa mwezi sasa, kwa sababu mstari kama huonekani maana yake virus hamna.
Mm,
Kwa hiyo ninakupa mwezi ili kuja kuhakiki, je, wamerudi au hakuna.
mm, ndio,
Alafu baada ya mwezi nitakupa miezi 3.
sawa.
Ina maana baada ya miezi 3 tukipata mstari mmoja, tafsiri yake huyu mtu virus katika damu yake haipo.
Mm, mm, hamna.
Haya, kila.